Tatizo. Mbona umekaa?
Mimi jamani nimechoka.
Nisikilize. Tunatakiwa kumfukuzia mpaka tumpate. Matatizo. Unadhani tunawezaje kurudi kwa kiongozi bila kumpata? Sikiliza. Aya, tuondoke. Tuondoke.
Simama. Kuna nini Binti Mfalme? Hebu tushushe kwanza mzigo chini. Wewe tusubiri hapo, tunaenda haja ndogo mara moja.
Amani nyinyi vikagosi wa baba. Tulieni hapo hapo. Hakuna sehemu mnaweza nipeleka. Na vipi tukafanya makubaliano?
Makubaliano gani?
Hatuna makubaliano yoyote zaidi ya kuondoka nawe kijijini.
Oh. Sawa. Uwanja ni wenu. Kwa atakayenishinda basi tutaongozana naye mpaka kwenye jumba la kifalme. Ila nikiwashinda mimi basi mtafata ninachokitaka.
Matatizo. Muonyeshe mtoto mdogo.
Wewe, Mwandile. Mwandile! Kuna nini kwani?
Ina maana ameogopa hichi kinyago? Tatizo ndipo lilipoanzia hapa. Mwandile. Mwandile. Mwandile, simama. Mwandile.
Wewe simama, mrembo wa kijiji cha Hati. Nafahamu kuwa kile kinyago ndicho kilichokuwa kinakutisha. Na nimeshakitupa.
Simama hapo hapo. Usinisogelee zaidi. Unajua mimi ni nani?
Ndio nafahamu wewe ni nani. Wewe ni Mwandile, mtoto wa mfalme. Je, unafahamu unapoenda?
Ndio nafahamu unapoenda. Na kwa nini unanifuatilia?
Nakufuatilia kwa sababu huko unapoenda ni hatari. Na isitoshe, wewe ni mtoto wa kike.
Najua. Nashukuru pia. Unaweza kuondoka.
Mwandile, tafadhali, kama hutojali, naomba walau nipe hata dakika moja nizungumze na wewe. Na isitoshe unisikilize.
Mlikwenda wapi na mwenzio yuko wapi?
Nimepotezana naye na nimemsikia akipiga kelele.
Mmepotezana? Mna akili timamu wewe? Hebu twende tukamwangalie.
Enyi vikaragosi wa baba. Tunaendelea na mechi au tunafanya makubaliano?
Mwandile! Mwandile! Mwandile!
Mwandile! Mwandile!
Mwandile!
Mungu wangu, sisi tulikuwa tumepatwa na nini?
Mwandile! Mwandile!
Najua hata nyinyi mnachukizwa jinsi baba anavyoongoza katika kijiji chetu, na mnajua sababu ya mimi kutoka katika kijiji chetu. Pia najua hata nyinyi mnatamani msirudi katika kile kijiji. Sasa mtachagua mrudi mikono mitupu kwa sababu, au tuungane na tuanze maisha mapya katika kijiji kingine.
Kwani kiongozi, unahisi hilo linawezekana? Na pia usisahau kwamba hapo ulipo una nembo za kiongozi. Na pia ni rahisi sana kujulikana kama mtoto wa kiongozi.
Kama shida ni hivi vitambulisho, tunaweza vitupa.
Sasa kiongozi, ni sawa, hivyo vitambulisho tutavitupa. Vipi na kuhusu haya mavazi? Tutembea uchi?
Wewe matatizo kweli. Lakini umeanza kuwa na akili. Lakini kweli kiongozi, unahisi hilo ulilofanya naweza tukatufanya kwamba tusitambulike pale kijijini? Maana kumbuka tuna mavazi ya kutoka sehemu nyingine.
Vipi kiongozi? Umepata wazo gani?
Kwanza tunapaswa kujua hapa tupo karibu na kijiji gani. Lakini cha pili,